Okay, now tukianza na story ya kwanza kutoka hapa Bongo, tunaye Nikki wa Pili. Of course tunajua sasa hivi dunia inakumbana na janga kubwa la maambukizi ya virusi vya corona ambayo kwa asilimia kubwa sana imeleta negative impacts kwenye nyanja tofauti tofauti, ikija kwenye upande wa biashara, kiuchumi, lakini pia kimichezo, kiburudani, kote yani worldwide imekamata corona na kuleta maafa makubwa sana. And mastaa au celebrities mbalimbali ndani ya nchi, nje ya nchi, worldwide wamekuwa wakijaribu kutumia ustaa wao, umaarufu wao, wazifa wao ili kuweza kuhakikisha wanaisaidia jamii katika kupambana na virusi hivi vya corona. Now we know siku ya jana ilikuwa ni birthday ya Madee, ila yeye aliamua kuicelebrate kitofauti kwa kwenda kugawa barakoa pamoja na sanitizers kule Manzese kwa wale ambao wana uhitaji wa vitu kama hivyo ili kuweza kuwasaidia kuchukua tahadhari na kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Na kupitia Refresh ya Wasafi TV, Nikki wa Pili amezungumza kuhusiana na wasanii wa hip hop, jinsi gani wanajitoa na kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia kile ambacho wako nacho ili kuweza kuisaidia jamii, serikali kwa ujumla kuweza kupambana na virusi vya corona.
Mwana hip hop ambaye ana sauti kama ambavyo watu wengine ambao wana sauti, na sauti yake inafika mbali. Kuna ABC za corona ambazo zinasemwa. Kwa hiyo nataka ziwafikie watu wengi, na kwa sababu ni kitu kipya, ni kitu ambacho at least kinahitaji uhamasishaji wa mara nyingi. Kwa hiyo wana hip hop wana mchango wa kutoa sauti, na mimi naona watu wengi wanafanya hivyo, nikiona labda posta kina Joh Makini, Billnass, mimi, Jinako, PQ, Mwana FA. Nafikiri kwanza Mwana FA alikuwa mmoja msanii wa kwanza kusema status yake, lakini pia kueleza namna ambavyo watu wanatakiwa wajikinge na hili janga. Personally mimi kupitia Smart Generation nafikiri tuna campaign pia itaanza nafikiri next week ambayo inaitwa Stetereki, pamoja na kwamba inaongea mambo ya afya. Kwa hiyo pia corona ni moja ya ajenda yetu. Kwa hiyo ndio umeona kama niko na timu, tunafikiria namna ya kuongeza ubunifu na kuja na kuboresha hiyo communication ya corona. Kwa hiyo watu waendelee kutufuatilia. Ukiona hashtag Stetereki, ukiona page ya Stetereki, page ya Smart Generation, tupate. Kwa hiyo tutakuwa tuna vitu vingi kuhusiana na corona, na tumeplan pia kuwa engage wasanii wengine pia kufanya nao kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ni moja ambacho kitu ambacho Smart Generation imekifanya specifically kwa ajili ya corona. Lakini pia msanii ataweza kufanya kulingana na kile ambacho kipo ndani ya uwezo wake, au sio? Uwezo wa kwanza ambao msanii anao ni sauti, na sauti ni silaha katika uhamasishaji. Kwa mimi nafikiri hicho ni kitu ambacho pia ni kikubwa. Cha msingi ni hiyo sauti iendelee kutumika. Wale ambao wanaweza kuvuka stage wakaenda kwenye kitu ambacho ni material, labda kama ukatoa sanitizer, barakoa au nini, pia ni kitu kizuri zaidi. Lakini vita ya corona pia ni vita ya kitabia zaidi. Yaani kwa sababu inakuhitaji kusanitize, kunawa kila saa, ku maintain distance, umeelewa? Kukaa kwenye daladala level city. Ni swala la kitabia zaidi. Kwa swala la kitabia, tabia inahitaji sauti. Sauti huwa ndio inabadilisha tabia.
Lakini pia on top of that, Nikki wa Pili ametujuza kuhusiana na album ambayo inakuja kutoka kwa Weusi. Anadai kwamba katika kipindi hiki cha corona ndo muda ambao wameweza kupata kukaa chini na kuweza kutengeneza album, kwa sababu kunakuwa kuna purukushani za hapa na pale, shows, sijui umeenda huku umeenda kule. Sasa hivi ni utulivu, stay at home. Kwa hivyo wana muda wa kutosha kuweza kutengeneza album, so keep it locked and stay ready for the album. Huyo hapa Nikki wa Pili.
Sisi tulichukua approach kwa sababu tuliona matamasha yamezuiliwa. Kwa hiyo movement ya wasanii movement inakuwa ndogo, utegemee kwa labda Nikki au Jua anasafiri safiri kwa sababu matamasha yamezuiliwa. Lakini pia ni muda ambao inataka tukae nyumbani. Kwa hiyo tulichoamua kufanya sisi, tumetumia muda huu kurekodi album ya Weusi. Nafikiri jana tumerekodi wimbo wa 13. Kwa hiyo ndani ya wiki moja au mbili tutatoa album ya Weusi. Nafikiri inaitwa Air Weusi. Kwa hiyo ni album ambayo kutokana na kwamba mazingira yaliyokuwepo sasa hivi tuliangalia tunaweza tukafanya nini. Kwa hiyo mazingira yanakupa nafasi ya kufikiri, kutulia, kucreate. Kwa hiyo sisi kama Weusi tumetumia kutengeneza album. Kwa hiyo very very soon, sio maneno haya, hivi ni vitendo. Album ambayo itakuwa ina ngoma labda kuanzia 15 kwenda mbele. So far ninavyoongea na wewe ngoma kama 14 zishaisha. Na zitakuwa ni ngoma mpya, hakuna ngoma ambayo utakuwa umewahi kuisikia. Tutaanza kwenda kwenye ma streaming. Kwa hiyo watu wajiandae kwa stream.
Alafu tutafanya promotion ya single Red, tutafanya na video. And then tutafikiria kama tunaona itakuwa ni sawa, pia tunaweza tukatoa na CD.
Well, story ambazo ziko chini ya carpet naweza nikasema zinazungumziwa ni kuhusiana na Nikki wa Pili pamoja na baby mama wake, mchumba wake, Mama Zuri, ambaye tunafahamu tayari ameshavishana mpaka pete ya uchumba, ameshapelekana nyumbani kutambulishana kwenye familia, wana mtoto wa kike Zuri, beautiful, beautiful baby. Ila sasa story ambazo zimetufikia ni kwamba wawili hawa pamoja na kutambulishana, kuvalishana pete na kwamba ni wachumba officially, tunasubiri ndoa tu, ila inasemekana kwamba hawaishi nyumba moja, mbali na kuwa kwamba wana mtoto. Na kupitia Refresh, Nikki wa Pili ana majibu kuhusiana na hili ambalo linazungumzwa.
Wewe unajuaje kama tuishi nyumba moja?
Walimwengu wamefikisha hizo taarifa.
Kwa hiyo wao wanafahamu kwamba sisi hatuishi nyumba moja. Mimi sijawahi kuposti wala kuonyesha picha nikipiga mswaki wala nikiondoka nyumbani. I wonder hao watu wanaoniona wananionaje. And I think hiyo taarifa sio sahihi. Mimi nafikiri swala la familia tuliache kwenye familia. Yeah.
Ukiwa unamaanisha nini kwamba
Namaanisha kama mambo ya familia tuyaache, baki kwenye familia.
na watu wenye hiyo dhana ya kuona labda Nikki aishi na mpenzi wake tuache waendelee nayo hiyo hiyo?
Watafute taarifa sahihi.
Ukiwa unamaanisha nini kama hutaki kutupa taarifa sahihi wewe?
Sasa si wanasema mwenye shida anamfuata mganga. Hilo ni dukuduku lao, sio dukuduku langu. Kwa hiyo kama ni dukuduku lao, mimi nawashauri watafute taarifa sahihi. Yeah.
Na mganga mwenyewe ndo wewe na sisi ndo wenye shida walimwengu, tumetumwa tuje tuulize kwa niaba yao. Unajibu nini hapa?
Ya familia baki kwenye familia. Au sio bana? Hapa tuongee mambo ya Nikki, Smart Generation na Corona. Ya Nikki na Mama Zuri, kile ambacho sisi tutachagua kuwaletea ndio hicho hicho. Sisi ndio tunawaamua tuwape nini. Kwa hiyo kile ambacho tumewapa mpaka sasa hivi ndio kinawatosha. Kama tukitaka kuwapa kingine tutawapa. Lakini wao hawawezi kutupangia sisi tuwape wao nini. Sio sawa.
Humu ndani.